Mimi ni Hannington Kagiraki, ni mhandisi katika Civil and Structural Engineering, ni memba wa NPIU kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia katika mradi wa HEET. Mimi katika mradi wa HEET ni portfolio team leader katika Civil Works na Infrastructure. Tuko hapa Dodoma pamoja na watu wa Chuo Kikuu cha Sokoine kutoka Morogoro na kampasi zake za Katavi, tukifanya mafunzo ya maandalizi ya namna ya kufunga mradi. Dhumuni hasa la kukutana katika mafunzo haya ni kujengeana uwezo katika mambo mbalimbali ambayo yanatusaidia na kuwasaidia watekelezaji mradi kwa namna nzuri kabisa ya kuweza kukidhi matarajio na masharti yanayohitajika na kujiandaa kwa pamoja kabisa kuhakikisha kwamba mradi unafungwa katika hali ya ubora. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaweka rekodi vizuri za mradi ili hata baada ya miaka 5, miaka 10 mradi uwe uweze kuwa unaishi katika miundombinu iliyowekwa na katika portfolio mbalimbali, lakini pia unaishi katika dokumenti zilizowekwa ili watakaokuja baadaye waweze kuweza kujifunza kutoka kwenye hizo nyaraka mbalimbali zilizoandaliwa wakati wa utekelezaji wa mradi na zitakazokuwa zimewekwa kwa ajili ya kuweka rekodi vizuri, kwa ajili ya kuweka kumbukumbu vizuri za namna bora ya kutekeleza mradi, lakini pia kutimiza matakwa ya kisheria na ya kiukaguzi, ambako tulikuwa na wataalamu mbalimbali wamewakilisha mada mbalimbali. Tukianza na habari ya social safeguards na mazingira, mambo ya utaalamu wa namna ya kufunga mradi kwa katika masuala ya kijamii na kimazingira, tunaita social and environmental safeguards. Na tumekuwa na mafunzo pia kutoka kwa watu wa fedha, namna ya kufunga mradi katika nyanja za kifedha, lakini pia namna ya kufunga mradi katika nyanja za ki ujenzi, namna ya kufunga mradi na maandalizi yake katika kwa watu wa manunuzi, namna ya kufunga mradi kwa watu pia wa tathmini na ufuatiliaji wa mradi. Kwa hiyo tumekuwa na wakati mzuri sana wa kukumbushana namna kitu gani kinahitajika kufanywa nini kwa vipi, ili pale kwa pamoja tuweze kupata uelewa. Tunatarajia kwamba watekeleza mradi wanaporudi katika taasisi yao wamejibiwa maswali yao, dukuduku zao zimeondoka na wamekuwa na uwezo tofauti na walivyokuja. Kwa hiyo wanaondoka kwa furaha, tayari kwa kwenda kufunga mradi.
Jina langu ni Winfred Mbungu, ni naibu mratibu wa mradi wa HEET kwa SUA. Tumekuwa tunakutana hapa kwa siku 5 mfululizo kujadili, lakini pia kikubwa kujifunza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na utekelezaji wa mradi, hasa pale ambapo tunatakiwa kujifunza kwenda kufunga mradi. Na kama tunavyoelewa, huu mradi unatekelezwa na SUA, lakini pia kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa mkopo kutoka Benki ya Dunia. Na kwa hiyo inatakiwa kuendana na masharti na vigezo vya Benki ya Dunia. Kwa hiyo tunajaribu kufuata taratibu zote na kuwa na uelewa pamoja katika utekelezaji na tunapoelekea kwenda kwenye kufunga. Tulikutana hapa timu kubwa, portfolio leaders, wale viongozi wa maeneo tofauti tofauti ya mradi, lakini pia na wale watendaji wahusika tofauti tofauti kutoka kwenye kila mradi, hasa ile miradi ya ujenzi wa hapa Morogoro kwa Solomon Mahlangu pamoja na Edward Moringe, lakini pia na wale kutoka Katavi, na pia kwa kuongezea viongozi mbalimbali wa idara tofauti za chuo zikiwepo manunuzi, fedha, pamoja pia na mipango na vile vile estate pamoja na wakaguzi, kwa sababu Ni vitu ambavyo vinatuhusisha wote, tunahitaji kwamba tuwe na uelewa pamoja na tusiweze kuwa na uelewa tofauti wakati wa kuelekea kwenye kufunga mradi.
Naitwa John Petro Sengamiti, ni mhandisi ujenzi, lakini pia natokea Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine, kampasi ya Mizengo Pinda. Ni msimamizi wa mradi wa HEET katika ujenzi wa majengo mawili ambao jengo la akademiki lakini pamoja na jengo la hosteli yaliyoko kampasi ya Mizengo Pinda. Mafunzo hayo tumeyafanya ya siku 5 ambapo tumebahatika kujifunza.